Tabora, karibu Toronto.
Kwa hiyo hii ni changamoto mtu kama watu wasipokuwa makini kwenye hili jambo, viziwi tunaweza tukapata changamoto ya kiafya kubwa kutokana na kupewa matumizi ya dawa ambazo sio za kwetu, ambazo sikustahili kupewa.
Na wakikupenda wanakupa na siri zao za ndani kabisa ili uweze kuwasaidia. Na hata mtu mwingine anaye wakandamiza basi anakwambia huyu, hebu mwambieni jamani, anafanya sio vizuri. Ukienda ukimuuliza swali anakwambia bwana, mimi sijui lugha ya alama bwana, toka. Sasa sisi kwa sababu tumekuwa ni mchango mkubwa kwao, basi wakawa wanatuamini sana.
Tukio kama hilo lipo kwangu mimi mwenyewe na limeshawahi kutokea, ambalo kwa mimi sitaweza kusahau. Mfano, kuna siku moja nilienda hospitali hapo mjini. Nilipoenda hospitali, kwanza nilipofika tu pale nikawaelezea, nikawaambia mimi ni kiziwi, sisikii. Kwa hiyo kama kuna uwezekano naomba nisaidie, kama nitakaa kwenye foleni basi itakapofikia jina langu uniite, hata kunigusa au uniite kwa ishara, kwa sababu ukiniita kwa sauti sitakusikia. Yule dada pale akasema sawa, nikampa bima, nikakaa kwenye foleni. Baada ya kukaa kwa muda, nimekaa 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 muda mrefu, jina langu naona kuliitwa sifuri na yule mdada kuniita sifuri. Lakini kwa sababu mimi nilikuwa nimeshamwambia tayari, nikaona ni vizuri nikiendelea kusubiri, labda jina langu bado halijaitwa. Nikawa nimeendelea kusubiri, lakini cha ajabu ikawa kinanishangaza, watu ambao wamefika baada yangu wanaenda kwa daktari, mimi bado nimekaa. Ikanibidi nisimame, nikamfuata yule dada, nikamuuliza vipi, mimi mbona bado unaendelea kukaa? Akaniambia nilisahau, nimeita zamani sana, mimi nimeshakaa muda mrefu. Basi yule dada ikabidi akanipa kile cheti, nikaendelea kupanga foleni, japokuwa nilikuwa nimewahi kufika, nilikuta watu wachache, lakini ikanibidi foleni iwe kubwa kwangu. Nikaendelea kusubiri, nikaendelea kusubiri, nikaendelea kusubiri mpaka nilipofika kwa daktari. Nilipoingia kwa daktari sasa ikawa ni changamoto, ikawa ni changamoto sababu daktari vitu vingine anavyovieleza mimi simsikii. Afadhali ulikuwa kwangu kwa sababu mimi kidogo naweza kuzungumza, niliweza kujielezea vizuri, lakini sasa changamoto ikawa yeye anachoniambia mimi simsikii. Kwa wakati mwingine nikimuuliza daktari vipi, daktari kwanza alikuwa hataki kumsogelea hivi, kwa sababu mimi ili kidogo nisikie ni lazima nikusogelee, lakini kule ndani viti vilikuwa ni umbali kutoka kwa daktari, na nikamwambia daktari, mimi kusikia sifuri na kuomba kama kuna uwezekano nisogelee au mimi nikusogelee hapo niweze kusikia. Lakini daktari akasema hapana, kuna magonjwa ya kuambukiza, kaa huko huko. Kwa hiyo mimi nilikaa kule kule. Sasa nimekaa tu, daktari anachokieleza mimi sikusikia sifuri, namwambia daktari vipi, mimi sisikii. Mwisho daktari aliniambia tu wewe toka, utaenda dirisha, kwenye dirisha la dawa, yeye ndo atakuwa atanipa maelekezo. Nikachukua kile cheti changu nikaenda nacho kule kwenye dirisha la dawa. Yule dada amechukua kile cheti akaanza kuandika yale aliyotoa mule kwa daktari, ameandika ameandika. Sasa wakati napewa maelekezo ya dawa, pale kuna dirisha. Ile dirisha linaweka ukingo kati yangu mimi na yule dada. Yule dada anaelezea, mimi simsikii maelezo ya dawa. Nikamuuliza, nikamwambia yule dada, mimi nina changamoto ya kusikia, sisikii vizuri. Kwa hiyo naomba zidisha sauti au inama, kwa sababu pale kwenye kidirisha kuna kauwazi kadogo, ili niweze kupata ule mdomo niweze kuelewa. Lakini yule dada aliniambia nitakuandikia humu humu. Basi kwa sababu yeye ameshaniambia ataniandikia, nikawa nimetulia. Basi kwenye baadhi ya dawa kulikuwa kuna maandishi yameandikwa viwili kutwa mara tatu yameandikwa tayari. Lakini kulikuwa kuna dawa moja ilikuwa ni ya kuchua, ilikuwa ni ya kuchua. Mimi sikufahamu chochote pale, ameandika ni mara mbili kwa siku, asubuhi moja, jioni, lakini mimi sikufahamu kama ni ya kuchua. Basi niliporudi nyumbani ilikuwa ni ya maji. Niliporudi nyumbani nikaanza kutumia zile ambazo zimeandikwa, kwa sababu ile nyingine niliambiwa nianze kutumia baada ya siku 3. Nikaanza hizi za kawaida, nimetumia nimetumia nimetumia. Ilipofika siku ya tatu nikaanza ile nyingine ya maji, kumbe ni ya kuchua. Mimi nikawa nakunywa asubuhi na jioni, nakunywa, ikifika asubuhi nakunywa, ikifika jioni nakunywa. Basi nimetumia siku kama ya kwanza, nikaanza kuharisha, naharisha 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 kweli kweli, naharisha naharisha. Pale nilipokuwa nakaa kulikuwa kuna mama mmoja ambaye yeye ni nesi. Alipoona ile hali nazidi, akanifuata, Vipi? Nikamwambia mimi natumia dawa, nipo kwenye dozi, kwa sababu yeye aliniambia au turudi tena hospitali, lakini mimi nikamwambia hapana, bado nipo kwenye dozi, naendelea kutumia dawa. Akaniambia sasa, mbona kama hali inazidi, kama unazidiwa? Nikamwambia sijui, lakini lazima nifuate maelezo ya daktari, sababu hizi zimetoka hospitali. Akaniambia mtuone hizo dawa. Yule mama akaichukua zile dawa. Kwenye kuangalia zile dawa akaniambia hii moja unaitumia vipi? Nikamwambia hii ni ya nakunywa. Kwanza aliniuliza kwani umevimba wapi? Yule mama aliniuliza umevimba wapi? Nikamwambia hapana, hakuna dawa ya uvimbe, sijavimba sehemu yoyote, lakini hii moja ni ya kunywa. Yule mama akasema unakosea, hii unatakiwa uchue, hii ni ya kuchua. Nikamwambia hapana, kwa sababu mimi nilivyoenda hospitali sijaeleza tatizo lolote ambalo linaweza likasababisha nipewe dawa ya kuchua. Yule mama akaniambia wewe mbishi, usinibishie, mimi ndo nakwambia hii ni ya kuchua. Ikabidi sasa nikachukua ile karatasi yangu ya bima nikampa yule mama. Yule mama akasoma akasema ndio imeandikwa, lakini huyu daktari ameandika kwa makosa, hii ni ya kuchua sio ya kunywa. Nikamwambia sasa hapo mimi sielewi kama yeye ameandika kwa makosa au alishindwa kunielewa. Mimi na yule mama tukarudi tena hospitali. Tuliporudi kule sasa, yule mama ndo kidogo akawa ananisaidia kunieleza mimi anachoniambia daktari. Mimi nikamlaumu, nilimlaumu sana pale pale daktari, nikamwambia nilikwambia nina changamoto. Je, kama hii ingekuwa ni sumu mimi si nimeshakufa tayari? Hii kama ingekuwa ni sumu mimi nimeshakufa. Nilikuomba sana daktari, aidha nikusogelee au uinamie dirisha ili mimi niweze kupata maelekezo. Basi daktari aliniomba radhi, akaniambia naomba nisamehe, naomba nisamehe, siku nyingine tutafanya marekebisho ya hizi changamoto. Basi ile dawa nikaacha, nikabadilishiwa dozi nyingine, nikaanza kutumia, nikapona. Kwa hiyo hicho kitu ni kitu ambacho kwangu mimi kiliniumiza sana, kwa sababu niliamini sehemu ilipobakia ilikuwa tu ni kudra za Mungu. Kama sio Mungu ilikuwa ni wakufa tayari. Ningeendelea kutumia dawa mpaka lini, hali ya kuwa sio dawa inatakiwa ipakwe kwenye ngozi, lakini mimi naiingiza kwenye mwili. Kwa hiyo hii ni changamoto, ni changamoto mtu kama watu wasipokuwa makini kwenye hili jambo, viziwi tunaweza tukapata changamoto ya kiafya kubwa kutokana na kupewa matumizi ya dawa ambazo sio za kwetu, ambazo sikustahili kupewa.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.